Tumejaliwa sana sisi Tanzania, ngao yetu moja tumeshikilia. Heri tujiulize ila kudhania, mambo gani muhimu tumezingatia.
Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan aliona kwamba Watanzania wanyonge hawa inawezekana wakati mwingine wakaingia kwenye huduma ya afya wasipate vizuri kwa sababu ya fedha za kudunduliza. Yaani angalau ukiwa na bima ya afya hii ya kwa wote, maanake inakusaidia wewe kuweza kupata matibabu hata hapa Mount Meru. Ni 150,000 kwa mwaka mzima. Umeona kwa mfano huyu mama mume wake amevunjika mkono, kuandikisha tu process zote 20,000, bado matibabu hela ikaenda 200,000, si ndio? Lakini angekuwa na bima ya afya ile kwa wote ambayo unatoa 150,000 kwa watu sita kwa mwaka mzima, mnatibiwa bure. Umeona faida hiyo? Badala ya mmoja kutibiwa 200,000, alafu kesho anaweza kaumwa yeye, kesho kutwa mtoto, badala yake watu sita kwa pamoja kwa 150,000 wote mnatibiwa mwaka mzima bure bila malipo yoyote. Shimoni ni bora hii jamani. Na mimi mama nakushauri, baada ya hapa lipa 150,000 wewe, mume wako na watoto wako wanne. Unaweza ukamchukua mama yako na watoto wako wawili, mambo yakawa mazuri sana, kwa sababu afya ndiyo mtaji. Afya ndiyo mtaji wako. Ukiumwa kazi haziendi, si ndio jamani? Lakini poleni sana. Nimesema nitoe angalau elimu mfahamu hili, inawezekana wengine hawajui.